Zero, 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 zero to hero. Zero, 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 zero to hero. Zero, zero, zero to hero.
Zero? Yeah, zero to hero.
Zero, zero, zero to hero.
Zero to hero.
Zero, zero, zero to hero.
Ndiyo, zero to hero. Tumetoka chini na tupo juu. Walikula kuku tukala miguu. Ndiyo.
Zero to hero.
Oh, una mpenzi?
Of course ninaye.
Nani?
Alikiba.
Alikiba.
Napenda mapenzi sana. Sina, yani nakufeel, sina feel kuwa na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo yani siwezi nikaweka limit wakati mimi mwenyewe na enjoy.
Okay. Kipi kilikusababisha ukaacha chuo?
Akili hamna.
Akili hamna.
Hamna akili.
Mambo vipi na kwaje mtazamaji wa EMP Africa TV? Mimi naitwa Mason Classic, behind the camera ni Tadi Nick na director Joe. So leo kwenye Zero to Hero tupo na Edna wa Shilingi bana. Mimi namjuaga hivyo lakini wengi wanamjua kama Penny. Penny, mambo?
Poa, vipi?
Uko fresh?
Niko fresh.
Karibu bwana.
Asante.
Hivi Shilingi ni series yako ya kwanza kwenye career yako ya uigizaji?
Yeah.
Okay. Ilikuwaje mara ya kwanza kuanza kushoot na nini na vitu kama hivyo?
Shilingi kiukweli ni tamthilia yangu ya kwanza kuifanya. Sikuwahi kufanya movie au series, yani ni series yangu ya kwanza kuifanya.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenitambulisha Yes, kwenye tasnia hii ya uigizaji.
Kwenye tasnia.
Kwa hiyo hivyo ni series ambayo imenitambulisha.
Okay.
Na ndio series yangu ya kwanza kuifanya kwa sababu sikuwahi kufanya movie, series. Hiyo ni series yangu ya kwanza kuifanya.
Okay.
Yes.
Ilikuwaje ukaaminika kwa ukubwa hivyo? Yaani ukaaminika ukapewa uhusika mkubwa hivyo?
Kiukweli mimi mwenyewe nilishangaa kwa sababu sikuwa na, yani sikuwa na, niseme sikuwa na mazoea na yule director, si producer, bosi mwenyewe wa kazi, yani sikuwa na mtu yoyote ambaye ninamfahamu. Kwa hiyo sijui niseme tu ni Mungu. Yes, ni Mungu kwa sababu kwa maisha sasa hivi mpaka unafanya kazi, yani mtu anakuamini kwenye kazi yake. Yani ni mtu ambaye anakufuatilia, anajua kwamba huyu mtu fulani alishakuwa labda kwenye movie fulani, akafanya kitu vizuri, kwa hiyo anaamua kumchukua. Lakini tofauti na mimi. Mimi yani niliaminika na namshukuru Mungu. Nilitendea kazi.
Ulifanya vizuri kiufupi.
Yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Mnafanya interview kabla ya kuanza kushoot, mnafanya interview?
Yeah, rehearsal, yes. Lazima, yani lazima tufanye kwanza rehearsal. Tu, au unazungumza kwenye, yani kabla ya kazi.
Kabla ya kazi.
Yes, interview lazima. Lazima interview.
Okay. Ile nasikia kwenye interview wanawake wengi huwaga wanatumia nani kwa mapenzi kupata nafasi ya kupewa sehemu kubwa ya kuigiza, inakuwaje? Kwa upande wako haijawahi kutokea?
Kiukweli nisiwe mnafiki, kwa upande wangu haijawahi kutokea. Na tasnia sasa hivi ni iko tofauti tofauti na zamani.
Ndio.
Sawa, zamani kulikuwa kuna series, hata sasa hivi kuna series.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi series zimekuwa nyingi mno. Ushindani umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo let's say labda mimi na kazi yangu, yaani lazima nitatafuta mtu ambaye yuko vizuri ili kazi yangu iende mjini. Kwa hiyo siwezi eti nikaleta si muonekano, sijui labda sijui utembee na mtu ndio upate kazi. Sasa hivi ushindani umekuwa ni mkubwa sana, watu hawaangalii hivyo, wanaangalia kazi. Ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mambo hayo yalikuwa ni ya zamani, sio sasa hivi.
Kwa sasa hivi ukiona umekwama, haujafanya vizuri kwenye tamthilia au kwenye uigizaji, ni uwezo wako binafsi.
Uwezo wako binafsi, kwa sababu kazi zimekuwa nyingi sana, ushindani mkubwa sana. Yes.
Urembo ni moja kati ya kitu ambacho kina Kina nafasi kwenye uigizaji?
Naweza nikasema ndio, naweza nikasema hapana, kwa sababu unaweza ukawa mrembo alafu usiwe na talent, na unaweza ukawa na talent then ukawa so mrembo.
Yeah. So,
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Okay.
Yes.
Instagram mjini kule. Wewe au wasichana wengi ambao kidogo wanaposti picha fulani hivi za na ni fulani zinaonyesha maumbile, ni mtu tu uvaaji wake, au huwa mnafanya tu kwamba okay tupate followers?
Mimi siamini kwenye hilo kwamba eti mtu ukivaa mavazi ya ambayo yanaonyesha maumbile ya mwili wako inakuwa inakuongezea followers. Siamini katika hilo. Kwa mimi lakini siamini.
Yeah.
Na sio kwamba siamini, niko hivyo. Yaani hauwezi eti ukaweka maumbile yako eti unaongeza followers. Followers yani. Yaani followers yani wa wewe, yani wa nini? Kibiashara, yani followers yani wa nini?
Watu wanasema Bongo Movie wengi huwa wanaitumia Bongo Movie kama platform ya kujipatia madanga na vitu kama hivyo. Hilo lina ukweli kwa asilimia ngapi?
Mimi siwezi nikajibu hilo swali kwa sababu unajua sasa hivi kila mtu anafanya kitu kwa sababu.
Yake binafsi.
Yes, kwa sababu yake binafsi. Kuna wengine wanaweza wakafanya kazi ya uigizaji kwa sababu zao binafsi, labda wawe maarufu, wajulikane, na kuna wengine wanaweza wakafanya kazi ya uigizaji kwa ajili labda ya malengo, labda mimi nataka, mimi leo ni mwigizaji, kesho nataka ni producer, au nataka nije kumiliki kitu fulani.
Yes.
Yes, yeah. Kwa hiyo kila mtu na akili yake.
Okay.
Kwa hiyo kuna wengine wanafanya tu ili mradi ya kupata kitu fulani, na kuna wengine wanafanya kwa ajili ya malengo fulani.
Ushawahi kupata mpenzi kazini?
Mpenzi.
Yes.
Hapana.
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 Okay. Una mpenzi?
Of course ni naye.
Na yeye pia yupo kwenye tasnia. Yupo kwenye uigizaji.
Yeah. Yupo kwenye uigizaji.
Yes. Mlikutana katika mazingira ya ufanyaji wa kazi au before, kabla ya
Before.
umeolewa?
Hapana.
Ili uolewe ni mahali kiasi gani ambayo unahisi inakufaa?
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia hizo mambo. Kwa hiyo siwezi kujua mfuko wa huyo mtoaji mahari ukoje. Kwa hiyo siwezi nikalizungumzia hilo eti nataka mahari kiasi fulani, akati huyo mtu ambaye atakunitolea mahari bado sijakaa, sijazungumza naye. Hivyo. Kwa hiyo siwezi nikaongelea kuhusu mahari.
Ni mwanaume gani ambaye unahisi anakufaa? Yani ana vigezo gani ambayo unahisi anakufaa kuwa mumeo?
Kwa vigezo sina hayo mambo. Ila tu tabia tu, yani si nisemeje.
Kama.
Yani aendane na mimi. Yes, na aendane na mimi. Awe msikivu. Hivyo basi.
Okay. Noma sana. Awe msikivu,
Tabia tuendane. So yes.
awe msikivu, tabia muendane. Wewe una tabia gani ambayo unahisi mwanaume unahitaji awe nayo? Napenda mapenzi sana.
Hapana, yani mapenzi.
Wewe upendi?
Kidogo.
Kidogo.
Sio sana.
Sasa ndoa inakuaje hapo? Unaikazaje?
Bali ndio mpaka unapata yani mapenzi yapo. Lakini sisemei mimi napenda mapenzi, napenda mapenzi sana. Ila kupenda mapenzi kupo.
Yeah.
Yeah, ila sio ile sana.
Okay.
Ukiwa na mpenzi wako mara ngapi unahisi unakuwa naye siku nzima, yani kwamba okay, siku hii siku bwana, mimi nahitaji tu enjoy.
Kwa mtu ambaye ninampenda siwezi nikaweka limit.
Yeah. 24 hours.
Siwezi nikaweka limit.
24 hours inaruhusiwa wakati upo naye.
Yaani sio 24 hours, yaani hata wiki nzima.
Akijisikia hata wiki nzima.
Yeah, sina yani nakufeel, sina feel kuwa na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo yani siwezi nikaweka limit wakati mimi mwenyewe na enjoy.
Okay.
Kwa hiyo siwezi.
Wale wanaosema kwamba mwanaume ni mwanaume wangu bwana anilizishi ufanye nini ndo maana namchiti. Inakuwaje?
Hiyo kwa kweli sidhani kama ni mapenzi. Kwa sababu mpaka unajenga mahusiano na mtu unajua kabisa huyo mtu ananiridhisha au haniridhishi, ninampenda au simpendi. Labda awe hakuridhishi hapo unampenda.
Okay.
Na hata kama ukiwa unampenda akiwa hakuridhishi, unapataje nguvu ya kwenda kumwambia mtu fulani eti mtu fulani nampenda lakini haniridhishi?
Si mwili bwana unakusukuma.
Hapa sawa ni mwili, lakini sio ile kwenda kuambia watu eti mtu fulani aniridhishi lakini nampenda. Yaani haiko vizuri.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye movie bwana. Unahisi ni kwa nini soko la Bongo Movie kidogo lilikuwa kama limeyumba?
Ni mfumo. Zamani kulikuwa kuna kipindi cha nyuma sisi tulikuwa tunaangaliaga series kwenye vile vipindi vya zamani, sijui ITV, sijui wapi, walikuwa wanaonyeshaga yeah, Kaole, tulikuwa tunaangaliaga tamthilia, ikaja ikakata.
Kaole zile, Kaole sijui.
Na ukiangalia kwa kipindi kile tamthilia ni kweli zilikuwa zinafanya vizuri. Zilikuwa zinafanya vizuri sana.
Yeah.
Sasa sijui ni nini kiliingia hapo katikati, series zikakata. Kwa hiyo ndo wakaleta hizo sijui hizo movie ya, ila kwa sasa hivi wamekuja wamerudisha tena.
Single movie.
Kwa hiyo yani jinsi gani yani wameona kwamba series ina faida kuliko hizo sijui. Sawa, single movie ina faida, lakini series ina faida kuliko hiyo single movie.
Yeah.
Na ndio maana hata kipindi kile walivyoikatisha yani ikawa yani soko likaa yani limepoa kabisa. Ila kwa sasa hivi tunaona kumechangamka. Yeah.
Imechangamka, okay. Kanumba amekufa na Bongo Movie. Hiyo kauli kwako hiyo kauli kwako unaisemeaje? Yaani ukisikia mtu anasema Kanumba kafa na Bongo Movie.
Mi kwa upande wangu mimi naona hiyo sentence haijakaa vizuri.
Yeah.
Kwa sababu sawa, sisi Kanumba kweli alikuwa ni mwigizaji mzuri, alikuwa anafanya kazi nzuri tunaziona, lakini sasa kuna wengi walikuwa nyuma yake, japokuwa ndio walikuwa wanafanya kazi, lakini ya kwake ndio ilikuwa inaonekana zilikuwa ni nzuri kuliko za wenzake.
Okay.
Yeah, lakini unajua sisi yani sio nisemeje, sisi yani sisi wa Tanzania tuna ile yani ile yani sio nisemeje, yani tunafikiria yani ya tunafikiria yani karibu sana, umeona.
Karibu sana. Okay.
Lakini sasa ukiangalia sasa hivi kuna wakina nani hao, wakina JB, wakina Vincent Gosi, wakina Hissan Muya, Tino ya Singo Mtambalike, wapo wanafanya kazi na zinaonekana.
Yeah.
Sema tu kwa sababu watu washaika ule msemo kwamba Kanumba kaondoka na Bongo Movie yake. Kwa hiyo watu wanaishi kwenye ule msemo, ila kazi zipo na wanazifanya na nzuri. Sema watu wanaona hawafanyi kwa sababu wanaishi kwenye ule msemo, Kanumba kaondoka na Bongo Movie zake.
Yeah, sure.
Kwa hiyo
Kidogo inakuwa changamoto. Ukija tukirudi kwa upande wa pili, watu wa Bongo Flava wanafanya poa sana. Wanafanya poa sana na tunawaona international, wanaenda kimataifa na nini na vitu kama hivyo. Kwenye Bongo Movie ni kitu gani ambacho kinakuhamisha?
Sina uzoefu sana, na hizo mambo, ila kiukweli sijui niseme, sijui Management au sijui niseme sijui nini. Ni ile hali ya kutaka, yani ni ile nguvu ya kutaka labda nataka yani niwe nifanye kitu fulani kizuri.
Yeah.
Yani ile yani uhitaji.
Kupania. Mm.
Yes, ni uhitaji.
Mm.
Naona kwa upande wa pili imekuwa ina nguvu sana kuliko upande wa Bongo Movie.
Mm.
Lakini kwa hivi siku zinavyoendelea na Bongo Movie hivi sasa hivi inavyokuwa, kwa hiyo tutegemee tu mazuri.
Mm. Naona kina Duma wanafanya poa sasa hivi, wametoka kwenye uigizaji wanakuja tu kwenye kuimba. Kwako ikoje?
Mimi kwanza siamini kama Duma ametoka kwenye uigizaji afa kaenda kwenye muziki.
Yes, lakini ana mix.
Siamini. Yes, lakini ni mtu ambaye yani ana kwa talenti yake kwenye uimbaji yupo na kwenye muziki yupo.
Yeah.
Kwa sababu mfano kama Nandy.
Mm, mm, mm,
Nandy yeye ni alitutambulisha kwa, yani tulimjua kwa sababu ya muziki.
mm, mm.
Yeah, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunamuona kwenye anaigiza.
Uigizaji
Kwa hiyo mimi kwenye swala la muziki na uigizaji naona tu ni vitu sema tu labda yeah, ni vitu ambavyo vinaendana.
ni mapacha. Mm. Kwa pia na watu kutegemea kukuona.
Ah, mimi hapana.
Kwa nini wadada?
Sina sauti ya kuimba.
Mm.
Oh, ni kwanza sauti yangu kwanza huwezi.
Nzuri, nzuri. Ya mialadi ana sauti kama ya Gigi,
Sijawahi fikiria.
Amba pia hujawahi kufikiria kweli?
Mimi sijawahi kufikiria vitu kama hivyo. Yeah.
Wanawake wengi tumezoea wanapewa platform kwamba anakutana na msanii au mwanaume umeona, au mwanamke mwenzie, anamchukua anamleta kwenye tasnia, ndo tunaona. Kwako sijapata background yako, ilikuwaje kabla ya kuingia kwenye movie na nini, ilikuwaje ukapata connection la kuingia moja kwa moja kwenye series ya Shilingi na vitu kama hivyo?
Okay, hilo swali nalipendaga sana.
Yes.
Mimi kabla ya kuanza kuwa kwenye Bongo Movie, mimi nilikuwa ni mfuatiliaji sana wa Bongo Movie.
Yes.
Nilikuwa napenda sana. Yaani nilikuwa napenda hata tamthilia gani isinipite.
Mm.
Au movie gani imeingia nimeona mtu fulani yupo, nisiangalie.
Mm. Mm.
Huyu kuna Josephine.
Yes.
Yes, Josephine ni mtu ambaye yani nilimwambia.
Mm.
Ni kwanza nilikuwa yani ni mtu ambaye ni msanii ambaye nilikuwa nampenda.
Mm, yeah, okay.
Alafu nilikuwa namfuatilia. Bila yeye hata alikuwa hivi.
Mm.
Ila mimi nilikuwa namfuatilia. Nilikuwa nafuatilia movie zake, pindi zilikuwa zinaonyeshwaga movie alizokuwa anazifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa namfuatilia, namfuatilia. Mwisho wa siku nikaja nilimDM.
Mm.
Nilikuwa na MDM, ila sikuwa na MDM.
Mm.
Namwambia mambo dadangu, poa, mzima mzima. Hivyo yani hivyo salamu, na alikuwa ananijibu.
Mm.
Ananijibu tu vizuri.
Yeah.
Basi mwisho wa siku nikamwambia mimi napenda, yani nikajikuta siku nikamwambia mimi napenda sana kuigiza. Akaniambia napenda. Akaniambia hebu nitumie namba yako.
Mm.
Nikamtumia namba yangu.
Mm.
Basi nikamtumia namba yangu, nikapita kama wiki hivi, akanitafuta.
Mm. Mm.
Akaniambia mambo poa. Jambo, nikamwambia, akaniambia mimi mtu fulani. Nikamwambia ah. Akaniambia sasa kuna kazi ni tamthilia inatakiwa iende sehemu fulani hivyo, kwa hiyo nitakupa namba ya bosi wa hiyo kazi uwasiliane naye. Nikasema sawa. Sasa nikakaa najiuliza, nikasema mimi sijawahi kuigiza sehemu yoyote ile.
Yeah.
Yaani nikajifikiria, nikasema afu ni series, naambiwa niende kwenye series. Sio movie series.
Mm.
Nikafikiria, nikasema liwalo na liwe.
Naenda.
Yeah. Basi tukapanga meeting, tukaenda, nikawasiliana naye, nilikuwa nawasiliana naye.
Mm. Mm.
Ndio hivyo mpaka mambo yakawa hivyo.
Kwa hiyo Josephine ni moja kati ya watu ambao walikuchukua wewe na wakakuweka kwenye platform fulani.
Yes, ni yeye na hakuna mtu mwingine zaidi yake.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya wadada ambao pia ni nawapenda na ni mimi ni shabiki yao mkubwa na tushafanya pia interview na nini na vitu kama hivyo. So tutegemee nini? Yaani tutegemee nini kutoka kwako?
Mimi tegemee kuona vitu vizuri. Vitu tamthilia zipo zinakuja, movie. Kwa hiyo tu cha muhimu tu hapo juhudi, utii na kupenda kazi yako.
Okay.
Ya, kwa hiyo watu wategemee tu kuona vitu vizuri hivyo.
Okay.
Yeah.
Tutegemee kuona vitu vingi, tamthilia na nini. Ni tamthilia ngapi ambazo mpaka sasa hivi umefanya?
Mpaka sasa hivi nimefanya tamthilia 3. Yeah.
Ambazo tayari zimetoka.
Zimetoka na mpaka sasa hivi bado zinaendelea kuonyeshwa.
Kama ipi na ipi na ipi?
Kwanza nilianza na Shilingi.
Yeah.
Niko kwenye Sinia, nipo kwenye Pini.
Na okay.
Yeah.
Sinia na Pini zinaruka DSTV.
Sinia naruka DSTV, Pini inaruka Star Times.
Yeah. Ah, Star Times.
Yeah.
Okay. Safi. Moja kati ya series ambayo ukikaa unaiona yani niliperform fresh ni ipi? Au na perform vizuri au nimepewa uhusika ambao unanitosha.
Mimi naona zote nimeperform vizuri kwa sababu mimi naona zote nimeperform vizuri, ila nisiwe muongo wala nisiwe mnafiki. Unajua Shilingi mimi nilikuwa nacheza, nilikuwa bado yani nilikuwa sijui chochote kuhusu movie.
Yeah, okay.
Na sikuwahi kuwa mwigizaji.
Yeah.
Japokuwa ndio nilikuwa napenda na kufuatilia. Ila Shilingi niliicheza, lakini nilikuwa na japokuwa watu wanasema sio Shilingi nimefanya vizuri, ila mimi nilikuwa naona yani nacheza lakini sikuona kama nilifanya kitu kizuri.
Okay.
Kusema ukweli. Yaani sikuona kama nilifanya kitu kizuri. Ila japokuwa watu wanasema, maoni ya watu wananiambia kwamba Shilingi umecheza vizuri sijui nini na nini, lakini mimi kwa mimi hapa nilikuwa naona kama Shilingi nimeboronga kwa sababu ni tamthilia ya kwanza mimi kuifanya.
Yeah.
Tofauti na hizi tamthilia zingine hizi ambazo nilizofanya sasa hivi. Najiona ndio nimefanya vizuri kuliko Shilingi, lakini watu wananiambia Shilingi ndio umefanya vizuri. Ya, japokuwa sijasikia maoni mabaya kwenye hizi tamthilia ambazo nazozifanya sasa hivi. Lakini watu wamenikomalia sana kwenye Shilingi.
Okay.
Yeah.
Nipe picha yako kabla hujaja mjini, labda yani huja hate, hujafanyaje, unatokea wapi, home tupo wangapi, tumesoma wapi na vitu kama hivyo. Kitu gani pia ambacho huwezi kukisahau yani katika ni kuunganishie tu, nipe hayo mazingira, lakini pia naomba uniambie ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau ulishaga kipitia huko nyuma, yani kilikuwa ni kizito sana au kinarudi, yani kinarudi kwenye akili yako kila ukiwa unaendelea na maisha yako.
Sijui nianzie wapi.
Anzia tulikotoka na nini na vitu kama hivyo.
Nilipotoka yani kwenye okay.
Home.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Mimi kwetu ni mtoto wa mwisho katika familia.
Okay. Noma sana, okay. Ndio maana unadeka sana.
Ni mtoto wa mwisho katika familia yangu. Nimesoma form 1 mpaka form 4. Nilipomaliza form 4
Umesomea wapi form 1?
nilisoma Kisarawe Seminari.
Okay.
Yeah. Nimesoma form 1 mpaka form 4 nikamaliza pale.
Na nyumbani ni Kisarawe pia?
Hapana, kwetu sio Kisarawe.
Okay. Ni wapi?
Kwetu Kijichi.
Kijichi, okay.
Yeah. Ndio ninapoishi.
Kwa hiyo ni mtoto wa mjini. Okay. Ikawaje?
Yeah, nilipomaliza form 4 mimi kiukweli nilikuwa napenda sana utangazaji.
Okay.
Yes, nilikuwa napenda sana utangazaji.
Kwa presenter.
Hata nilipomaliza chuo nika nataka niende nichukue course ya journalist, lakini japokuwa nilikuwa napingana na babangu. Babangu alikuwa anataka niende nikasomee masuala ya nini, social works. Lakini mimi nilikuwa napenda sana journalism kiukweli, utangazaji.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu japokuwa hichi ninachokifanya na utangazaji ni vitu ambavyo vinavyoana hivyo.
Utangazaji ni mapacha. Okay.
Kitu ambacho nachokijuta, I mean, na ambacho sitaki kuja kukisahau. Sio kukisahau, mimi ni mtu ambaye nafanya kitu, yani niseme labda anafanya kitu kwa kujifunza. Na namshukuru Mungu amenipa upeo huo. Kwamba nikifanya kitu najifunza afu yani na siwezi sitakaa nirudie. Mimi nilipomaliza form 4 nilikuwa yani sijui niseme sijui ndo akili ya ukuaji, sijui niseme nini.
Yeah, sure.
Yani nilijiingiza kwenye magrupu ambayo yani sometimes nikikaa naona kesho kutwa nikaa nikaanza kufikiria, nikifikiria background yangu ya nyuma, yani ninajuta, yani ninasema kwa nini ilikuwa hivi, kwa nini nilifanya hivi, kwa nini isingekuwa hivi hivi. Yani ni magrupu ambayo nilijiingiza kwenye magrupu mpaka mwenyewe sasa hivi nikifikiriaga nasema yani najionea mimi hapa mwenyewe aibu.
Aibu ya sure.
Yes. Yani kuna magrupu kuna grupu fulani hivi niliingiaga. Kwa hiyo yani hivi ile kwa yani sijui nisemeje. Ila ninajuta kiukweli. Yani ni kitu ambacho sitakaa nikisahau na ninakijutia sana na sitakaa nikifanye tena.
0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 to hero.
Zero? Yeah, zero to hero.
0 0 0 to hero.
Zero to hero.
Zizi 0 0 to hero.
Ndiyo, zero to hero. Tumetoka chini nao tupo juu. Walikula kuku tukala miguu. Ndiyo.
Zero to hero. 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 to hero.